Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, hakikisha una vifaa vyote unavyohitaji: betri mpya ya Dyson V10, screwdriver ya Phillips na mkanda wa usalama. Kabla ya kuanza, ni muhimu kukagua hali ya betri ya zamani. Ikiwa unakabiliwa na matatizo kama vile kutokuwa na nguvu, hii ni ishara kwamba betri inahitaji kubadilishwa. Hatua ya moja, zima na unganisha vifaa vyako. Hakikisha kuwa Dyson V10 yako ipo kwenye hali ya kuzima na ikiwa imeunganishwa kwenye chaja. Hatua ya mbili, ondoa betri ya zamani. Tumia screwdriver ya Phillips kuondoa screws zinazosholding betri mahali pake. Kumbuka kuweka screws mahali salama ili usipoteze. Hatua ya tatu, baada ya screws kuondolewa, kwa uangalifu inua betri kutoka kwenye kifaa. Ikiwa ni vigumu, hakikisha umeondoa screws zote na uangalie kama kuna sehemu nyingine zinazosholding betri. Hatua ya nne, chukua betri mpya ya Dyson V10. Kabla ya kuifunga, hakikisha kuwa betri hiyo ni sahihi na inafaa kwa mfano wako. Hatua ya tano, hufunga betri mpya. Kuweka betri mpya mahali ambapo betri ya zamani ilikuwepo. Hakikisha inakalia vizuri na haijazuiwa na sehemu nyingine za kifaa. Hatua ya sita, rudisha screws. Tumia screwdriver ya Phillips kurejea screws ambazo uliondoa awali. Hakikisha screws zote zimeingizwa vizuri, lakini usizipige sana ili usiharibu kifaa. Hatua ya saba, chaji betri mpya. Baada ya kufunga, unganisha Dyson V10 yako kwenye chaja na acha ikae kwa muda ili betri iweze kujaza nguvu. Hatua ya nane, jaribu kifaa. Baada ya chaji kumalizika, zima chaja na jaribu Dyson V10 yako ili uhakikishe kuwa betri mpya inafanya kazi vizuri. Ikiwa unakutana na matatizo yoyote, unaweza kuwasiliana na huduma ya wateja ya Dyson au kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani. Bei za betri zinaweza kutofautiana, lakini kwa kawaida zinakuwa kati ya shilingi 10,000 hadi 20,000 kulingana na soko. Usisahau kuangalia kwa uchunguzi wa bure kabla ya ukarabati. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.